Gari hii ni ya nani? Tafadhali kwa heshima. Abigail Wangui. Abigail Wangui. Tunaweka heshima waliotuacha. Tunaweka heshima ya waliotuacha. Tafadhali. Tafadhali kwa heshima ya wale waliotu. Tungojeni. Hiyo siasa tutapiga. Ngojeni mambo ya siasa ndugu yangu. Ni wachane tema ni wa Abigail, Abigail. Kujeni. Kujeni tafadhali wa Abigail. Haya, funga, funga pole pole. Gari toke. Kwa maombi. Tafadhali tunapiga maombi. Yule mwingine anataka mambo ingine ataandaa jukwaa lake. Hii ni jukwaa la maombi leo. Leo ni jukwaa la maombi. Yule anataka kuongea ataongea. Tunaweka heshima waliotuacha. Tunaweka heshima ya waliotuacha.
Ningetaka niseme hivi. Ningetaka niseme ya kwamba serikali ambayo iko hii ya William Samoei Ruto iko na mazoea kwamba wakati watu wanakufa kwa sababu ya barabara mbovu, wakati watu wetu wamekufa kwa sababu ya hongo inayochukuliwa na polisi wake, jambo la kwanza ambao wanafanya sana ni kutunulia jeneza. Tunataka tuambie serikali kwamba machozi ya muuza jeneza yaminui kwenye matanga. Jambo la pili, tunataka mtutengenezee barabara.
Yeah, welcome back again to DNTV. My people, mambo imechemka. Pale Kirinyaga County today kulikuwa na drama after the one-term movement supporters were blocked by Ruto's appointment, my people, from addressing the wananchi. You know, this is not the first time, this is not the second time, my people. Tumeweza kuona Ruto akituma magoons ama several cases, my people. Tumeweza kuona Rigathi Gachagua akiattend in every meeting, my people, lakini sasa ni kama kuliweza kupungua pungua. Kitambo tulikuwa tunaona akiattend pale Narok anatumwa magoons, akiattend wapi anatumwa magoons, my people. And so today pale for Kirinyaga County in a burial ceremony, my people, manze, the people, the one term supporters, sorry my people, were blocked by Ruto's goons. Tuseme tu ni kama magoons ama ni Ruto's supporters, my people, hatujui. Before we continue, let's check this video in order muweze kuniambia hapo kwa comment section, au sio? Yeah, tupatane next time.
Gari hii ni ya nani? Tafadhali kwa heshima. Abigail Wangui. Abigail Wangui. Tunaweka heshima waliotuacha. Tunaweka heshima ya waliotuacha. Tafadhali. Tafadhali kwa heshima ya wale waliotu. Tungojeni. Hiyo siasa tutapiga. Ngojeni mambo ya siasa ndugu yangu. Ni wachane tema ni wa Abigail, Abigail. Kujeni. Kujeni tafadhali wa Abigail. Haya, funga, funga pole pole. Gari toke. Kwa maombi. Tafadhali tunapiga maombi. Yule mwingine anataka mambo ingine ataandaa jukwaa lake. Hii ni jukwaa la maombi leo. Leo ni jukwaa la maombi. Yule anataka kuongea ataongea. Tunaweka heshima waliotuacha. Tunaweka heshima ya waliotuacha.
Ningetaka niseme hivi. Ningetaka niseme ya kwamba serikali ambayo iko hii ya William Samoei Ruto iko na mazoea kwamba wakati watu wanakufa kwa sababu ya barabara mbovu, wakati watu wetu wamekufa kwa sababu ya hongo inayochukuliwa na polisi wake, jambo la kwanza ambao wanafanya sana ni kutunulia jeneza. Tunataka tuambie serikali kwamba machozi ya muuza jeneza yaminui kwenye matanga. Jambo la pili, tunataka mtutengenezee barabara na polisi wafanye kazi sawa sawa. Afadhali mtupatie kuku yetu tukiwa hai kuliko mlete ng'ombe wakati tumekufa. Hiyo hatutaki. Na la mwisho, hiyo uoga mko nayo eti kwamba viongozi wakija hawezi ongea.
Kwa sababu mnaongea wananchi wasije wakajua ukweli. Sasa leo mmesema hatujaongea, hamtafumba kinywa chetu. Tunataka kumhakikishia mwezi huu kabla ya tarehe 26 tutafanya mikutano hapa Itungati, sisi Itungati wote Riggy G, hiyo mlikuwa mnaogopa kusema, tutaisemea hapa hadharani waziwazi.
Very disappointing that this send-off, a very solemn ceremony, has been disrupted by the ACC, the area ACC, whose name is Munene, and it is okay. We are at peace as leaders who are elected. Not to speak, it is okay if they feel that we should not pass our condolences. And I know the big elephant in the room was that they were worried we will say that this Mwea Embu Makutano Road should be a dual carriage, and the government has the mandate to serve the people who elected them. And we will not fail to call them to order when they do. We will not allow for our people to continue dying in road accidents that could be prevented or maybe mitigated if there's a dual carriage on this road. So we are saying even if we have not been able to pass our condolences, perhaps they were worried we might say that it is okay. The political climate in Mount Kenya will not change merely because we have not spoken today. It will remain, and next year, 2027, 10th August, we shall ensure that we send this government home so that we can elect a government that will work for the people of Kenya.
Rambirambi viongozi wetu kwa sababu sisi tuko DCP, hatutapeana hapa Mwea Kimbimbi, lakini tunataka kuhakikishia watu wetu wa Mwea, tunajua tumeachwa na hii serikali. Kama ni barabara yetu ya Makutano kwenda Embu ni mashimo, hakuna kazi yoyote inafanyika kwa hiyo barabara. Hii yetu ya Kimbimbi Kajiji tumekuwa tukiambiwa anatengeneza hapa, tukitoka nje ni shamba tupu.